Kwetu.
Purchase your tracks today.
It is classic, baby. It is classic, baby.
Imebeba watu wenye roho tofauti, machoni ni kama watu, kumbe wana roho za nyati.
Wamefanyaje? Anaitwa Dimples, mama yake Nakai.
Dunia imebeba watu wenye roho tofauti, machoni ni kama watu, kumbe wana roho za nyati.
Soma message, soma ujumbe. Anaitwa Dimples. Sajeti, soma ujumbe.
Ubaya naona mnaofanya dhahiri,
Ulinzi na usalama mama,
kwa uwezo wa Rabbana ndiyo kwanza na nawiri.
mwenye siasa yako leo Mwananyamala Magengeni.
Ni bure zenu fitina, hazizimi yangu nuru.
Soma message kipenzi cha watu.
Mungu ana kila namna, mjawe kuninusuru.
Anaitwa mama mwenye saluni yake,
Ubaya naona mnaofanya dhahiri,
mama mwenye kibanda chake cha riziki.
kwa uwezo wa Rabbana ndiyo kwanza na nawiri.
Soma jumbe, soma message.
Ni bure zenu fitina.
Kwetu.
Walikwa amenoga hajanoga, amependeza hajapendeza, na raha ya shobo kushobokeana, uongo uongo, na raha ya shughuli kufatana. Kama unajua umekuja kwenye shughuli, una udugu wako miaka 800 anakupa raha, mnapeana raha. Kumbatia udugu wako mama. Karibu kwa maiki, karibisha ugeni wako walikwa. Wakati huo Kai unajikoki mama.
Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza asanteni sana ndugu zangu na karibuni sana sana sana. Napenda kutoa shukrani kwa Wasafi kuwa na mimi toka asubuhi mpaka dakika hii. Asanteni sana. Asante DJ wangu DJ Mo, mtu hatari. Asante MC wangu kabisa, mganga fundi, huna baya hujarogwa. Tupo live leo Wasafi TV. Jamani, mi kwangu kila mtu mtu. Asanteni sana, nawapenda mno.
Haya, tama na lishano lako. Tunamulikwa live na watu wenye media yao mjini, Wasafi TV, Wasafi Media. Hatari ya mkurugenzi Nasibu, hatari mama. Asante kamati ya Ngomo, tunamulikwa leo na kameramani wake wa kujitegemea, lakini shughuli yetu inaluka live na Wasafi Media, chini yake mkurugenzi Nasibu Diamond Platnumz. Naomba nimlete sasa tajiri yetu leo, mtoto mwenye kijambo chake anaitwa Kaila, ulinzi na usalama anao mzazi wake originali Dimples mwenye dii zake, tajiri yangu wa leo.
Kwetu.
Kamati ya mipango, kamati ya mipango, kamati ya Disaluni mama, sikiliza mipango inaitwa kamati ya D Ridima mama.
Wetu.
Jamani, leo namtambulisha mpangaji wangu rasmi. Shughuli kubwa, shughuli imepangwa, sio shughuli wasiwasi. Nafikiri baadaye ndio mtaamini kitu gani kinatokea. Yameongelewa mengi kwa ajili ya shughuli hii. Oh, mama mwenye nyumba sija na kitandani. Nasema hivi kwa wapangaji wangu wote, achana na Dimpoz, wote mtaongea mpaka muongelee kwenye makalio, sitamsikiliza mbwa yeyote. Wapangaji wangu wananipa kodi kwa wakati, nitafute nini tena? Sina cha kutafuta, kodi wananipa kwa wakati, umeme wanalipa kama inavyotakiwa, maji wanalipa kama inavyotakiwa. Leo utanania nini mbwa wewe? Unakuja na futo la parachichi? Sijui mnanifuatilia? Tunakufuatilia. Sasa nasema hivi, Dimpoz shughuli anayo na anatamba nayo. Sitamhamisha, sitamfukuza. Yaani mpaka sijui nisemeje yani.
Nashangaa wenye laana na mavuvuzela yao na maneno mengi sana metoka midomoni mwao. Mimi nashangaa wenye laana na mavuvuzela yao, na hawaniwezi, ndo maana wananisema, wananichukia, ndo maana wananiteta sana. Hawaniwezi, ndo maana wananisema.
Anaitwa mwenye nyumba.
Kama unavyomuona anaendelea kutamba. Hii ndio shughuli. Tupo na watu hapo kama unavyoona, watu mbalimbali wanaendelea kurusha roho ili mradi tupate kujua. Nata mwingine hapa, naomba nipate mwingine umsikilize hapa. Hebu kwanza njoo kidogo hapa tuongee kidogo, njoo tuongee. Usiku wa leo umependeza sana.
Asante, asante.
Hebu tuambie majina yako, unaitwa nani?
Mimi naitwa Mama Hamadi jina maarufu.
Mama?
Mama Hamadi jina maarufu.
Unatokea huku huku Mwananyamala?
Hapa hapa Mwananyamala, jirani wa Dimpoz.
Umependeza sana. Kitambaa umenunua bei gani?
30,000.
30. Dimpoz ashaye kununua sare kwako?
Ashanua kwangu. Ashai kununua.
Unaambiaje wale watu ambao wenzao shughuli zao wanaenda lakini za wenzao hawaendi?
Anawapa pole sana, lazima shughuli kushughulika. Katozi wako ni katozi wangu.
Leo umeleta mtuzo.
Lazima lete, kaleta mimi naleta, kupoteza. Kutupa Dimpoz.
Unawaambiaje wale wanaotuzwa alafu wao kutuza hawataki?
Watajijua, uwezo wa fadhila.
Tutambe kwa raha zetu. Asante sana. Leo umependeza.
Asante.
Ukae kama hivi kwanza watu wakuone. Nataka tujue siku ya leo umekuja kwa udugu wako au ndugu yako?
Nimekuja kwa udugu wangu.
Ulikula chake? Chake ulikula?
Chake nilikula.
Na umemrudishia?
Kabisa.
Unawaambiaje wale wanaopewa afu hawarudishi?
Wanaopewa afu hawarudishi sio tabia nzuri. Sio tabia nzuri. Okay.
Meli, Rosemary. Shughulini shughuli za Kiswahili nasikia kuna mambo ya kichawi kweli?
Mambo ya kichawi yapo. Mambo ya kichawi yanakuwepo lakini sio sijui kwa mtaa huu. Maana mie bado kama mgeni mgeni vile. Okay.
Lakini ushawahi kuyasikia?
Nanisoma
Tuambie usiku wa leo umependeza sana. Hizi nywele ulisuka kwa sababu ya shughuli?
Nimeshuka sababu ya shughuli. Nimeshuka sababu ya shughuli.
Tunaendelea kutamba na Waswahili. Njoo. Njoo kwanza, njoo kwanza. Jamani, hii ndio shughuli ya Mswahili. Tuambie majina yako, unaitwa nani?
Naitwa Fetilicious.
Feti?
Fetilicious.
Fetilicious. Usiku wa leo umetoka kivyako, umependeza sana.
Najiona mimi mwenyewe kabla sijasifia mwenyewe nimejikubali.
Naomba niulize, kwa nini umetoka natural hujatumia makeup?
Mama, najikubali. Yaani sijapaka makeup, mume wangu ashapagawa. Kwa hiyo najikubali afu najielewa.
Umeolewa? Umeolewa?
Nimefly.
Umeolewa? Niambie. Nijibu. Nijibu. Nijibu basi.
Eh?
Umeolewa?
Jamani, kwani maswali mengine hamna? Maswali mengine hamna?
Ah. Tunataka tujue labda jimbo liko wazi je au lina mwenyewe.
Ah, niulize swali jingine.
Basi naomba mimi useme neno moja lolote kwa ajili ya shughuli.
Jamani, shughuli iko vizuri. Shughuli yani kwanza kabisa nilichopenda itifaki imezingatiwa. Umenielewa? Yaani sio bi harusi kuingia ukumbini mpaka sisi tunaocheza tunalindwa. Tuna mabodyguard kama wote. Hamna mtu ambaye anaweza kuleta fujo. Hamna mtu ambaye anaweza kuleta wote. Yaani iko hivi. Mama mtoto umeweza bila vita shoga yangu.
Raha ya jiji, raha ya mjini, raha ya kutamba, raha ya
Ya.
Fetilasi, unaamini kuna uchawi duniani?
kutembea. Wakati huo sasa tunakuomba tajiri Kanku, kazi nyingi.
Siwezi kuamini kama kuna uchawi duniani.
Unaamini au amini hilo?
Tunaomba mwenye deko yako,
Siwezi
Mbona kuna
decoration yako ya leo,
kuamini.
watu wanasema kwenye shughuli pia kunatokea mambo ya uchawi, kwenye shughuli kunatokea mambo ya mazonge.
tunaomba tuwekee mapambo sawa. Tunataka tumlete tajiri Kanku, kazi nyingi, popote ulipo, pambaji wetu wa leo
Ili ushawahi kulisikia kokote?
Mambo hayo yapo lakini sijajua kama yani shughuli imetokea hayo mambo, lakini mimi naamini Mungu wetu sote na anatulinda.
au na ndugu yako wa karibu wa deko, tunaomba mazuria yakae sawa. Tajiri anakuja kwa mara nyingine tena. DJ weka chombeza baba.
Tuko pamoja na Godi. Sijui unanielewa dada?
Leo umejipanga kwa mtunzo?
Private issue.
Shughuli na watu ndo kama unavyowaona. Kila mtu unaambiwa. Hakuna mtu punguani. Saizi anaingia tena kwa mara ya pili, na kwamba nikuache uone anaingiaje. Tuone namna hiyo.
Kwetu.
Acha nitafute roho yako na majaliwa, nafsi yazidi kinai, ni watu wa kulaumu, kuona wenzao hawafai, mioyo yao ina ugumu, nafsi yazidi kinai, ni watu wa kulaumu, kuona wenzao hawafai, mioyo yao ina ugumu. Yao hayanishitui, lawama yake mwanadamu, lawama hapewi chui na hapewi mwenda wazimu.
Kama tunavyoendelea kwa raha kabisa. Hii ndio shughuli zetu za Uswahilini. Kama ulivyoona watu wametaradadi, mambo yanaendelea kwa mazuri. Tuone tukajua mawili matatu wakati huu wa chakula. Moja kwa moja naenda kwa mwenye shughuli kwanza.
Nafahamu unamuona chini mpaka juu. Hebu niambie, amependeza. Anazungusha kwanza mshono. Tajiri una baya.
Sina baya.
Umependeza sana.
Asante sana.
Usiku wa leo design ya mavazi yako, kuna mtu amekudesignia au ni wewe mwenyewe
Design wangu mimi ni Mary Designer. Mtu mkubwa hakuna asiyemjua.
ndio alokudesignia usiku wa leo?
Mary Designer yupo hapa hapa Mary.
Hili ni vazi la pili tumeona. Kwa nini umeandaa mavazi mawili leo?
Mavazi yako matatu sio mawili.
Mangapi?
Matatu. Vazi la kukaribishia wageni, ili vazi la kulia keki, alafu kuna vazi la miamala.
Si unasikiza? Anakuambia mavazi yapo matatu. Amedesigniwa na Meli. Hili ni la kulia keki na lipo lingine. Usiku wa leo umependeza sana.
Asante sana, haijawahi kutokea. Chakula umekiona lakini
Ila kwenye chakula sasa ndo ninapokuja. Chakula umeandaa, umesema kuku mzima.
kuku mzima.
Kulikuwa na ugumu wowote katika maandalizi ya chakula?
Ugumu upo, wachawi walibana.
Kwa nini wachawi?
Mganga wangu fundi bwana, wewe mwenyewe umeona. Wachawi wameharibu, mganga kaja kutengeneza mpaka dakika hii hapa hii. Kuku live kama unavyomuona huyu.
Asante. Kuku kama ulivyomuona, kuku ni mtamu sana. Mganga wako, kwa nini watu wafanye uchawi kwenye chakula?
Wana usda. Hawajawahi kutokea. Waliona nashusha matenga ya kuku, kuku 150 sio mchezo. Kitambaa 30,000 wanakula wanajigaragaza. Alafu walijua watakutana na vile vikuku robo robo nini, wamekutana na kitu iko hapo. Nimewafunga midomo. Ndio maana nikasema Dimples ni mmoja tu. Hajawahi kutokea mwingine.
Kwa nini wakufanyia uchawi kwenye shughuli yako?
Husda, mtoto mdogo mwenye akili nyingi. Najituma, napambana, natumia mikono yangu kula. Watu wazima hapo barazani hawana kazi ya kufanya. Wasinichukie, wasiniharibie, ila hawajaharibu. Mpaka dakika hii jambo tunalo na tunaendelea nalo. Chakula kiko vizuri.
Mganga wako umesema fundi. Mganga wako huyu mganga umemtoa dawa, umemtoa wapi?
Mganga jirani yangu haogopi. Mganga jirani wanaloga.
Naomba niulize, alokufanyia hivi unamjua?
Mimi nina maadui wengi. Mimi nina maadui wengi kiukweli tu, nina maadui wengi. Kwa hiyo siwezi kusema fulani. Maneno mengi watu wanipende alafu mimi sijali. Mimi msafi wa nafsi, nacheka na kila mtu. Mbaya wangu, mzuri wangu, mimi wote nacheka nao. Safi tu. Maisha mengine yanaendelea. Ukiweka kinyongo unazeeka haraka. Si unaona mimi?
Mzuri sana.
Sana.
Sasa nauliza hivi, kwa nini watu mara nyingi wanapenda kuwachukia waliofanikiwa na wenye mioyo safi? Kwa nini unahisi hili? Watu wanapenda kuwachukia waliofanikiwa na wenye mioyo safi.
Ni uvivu tu wa kujituma. Wanapenda slope, wanapenda shortcut. Waliwe ndo wale.
Sasa kitu kingine, tuliongea na mpishi, katuambia mengi sana kuhusu hayo mambo ya kishirikina, na amesema kwamba alifanyika madua na kumwaga chumvi. Chumvi ina maana gani kwenye kuvunja nguvu ya kishirikina?
Chumvi inaua uchawi, inaua nguvu za uchawi, inatoa husda. Yaani chumvi, ile chumvi ya mawe lakini inasaidia sana. Si umeona mwenyewe vitu vimeiva kwa ajili ya ile ile chumvi. Chumvi inazima kila kitu. Hauna hata haja ya kwenda wapi wapi, chumvi tu. Hata ukiona mwili mchafu unachukua chumvi yako tia kwenye maji unaoga, mambo mazuri. Unawaka kama mimi unavyoniona.
Bwana, neno lingine labda nataka tujue, uchawi tumeshauona kama huo. Wewe ulihisi nini kuna uchawi umefanyika au kuna shughuli ushai kwenda ilitokea kama haya?
Hivi vitu vipo hasa Uswahilini. Na ndio maana mimi nilitaka Waswahili mje muone Uswahili wa Mwananyamala. Mwananyamala wachawi bwana. Ndio maana nikataka mje muone. Mnaenda kwenye mashughuli hivi vitu hamjawahi kukutana navyo, ila leo mmekutana navyo. Watu wanaroga tu. Hawana kazi za kufanya.
Mama mwenye nyumba yako unaishi naye vipi?
Jamani, yani yule ni zaidi ya mama, sio mama mwenye nyumba. Yule ni mama yangu mlezi.
Mpaka mama yangu mwenyewe anajua mimi niko sehemu salama. Yule ni zaidi ya mama. Ukinisema akikusikia na wewe.
Unasema kweli?
Ukinichamba akikusikia na wewe. Alafu yule mimi Mzaramo mwenzangu. Wazaramo haturogani. Wazaramo hatuchukiani. Wazaramo tunapendana kwa sababu ndo wenye ili jiji.
Sana. Sasa nataka kitu kingine tujue hapo hapo kwenye mama mwenye nyumba. Anasema umsumbui kwenye kodi, umsumbui kwenye nini. Ulishawahi kukaa nyumba nyingine zaidi ya hii?
Nilishawahi kukaa.
Ilikuwaje?
Mwenye nyumba yangu yuko hapa hapa anajua kwani swala la hela.
Mama mwenye nyumba yako au nyumba ilotoka? Kwa hiyo pia huko uliishi hivi hivi?
Hivi hivi. Mi msafi wa roho bwana, mi sipendi kugombana. Mi kila mtu kwangu mtu, anianze tu yeye.
Hebu niambie sasa, unawaambiaje wale watu ambao wanapokaa kwenye majumba wanataka kuwashusha thamani mamama wa watu au kuwavunjia heshima wazazi wa watu, na pia wasumbufu kulipa kodi na umeme, unawaambiaje?
Kabla hujaanza kupanga chumba, angalia uwezo wako. Uwezo wako wa dagaa, usiende kuagizia kuku. Unasumbua watu. Panga chumba ambacho una uwezo nacho. Usijiforce, mwisho wa siku ndo anakuja kusema fulani mbaya, analinga na nyumba yake. Jenga yako kama rahisi na wewe mbaya kwa wapangaji wako. Na mpotelea.
Mtoto wa Kizaramo mzuri kama mtoto wa Tanga, umechanganya na Tanga na wapi?
Nimemix mama Tanga.
Mashallah. Naomba niseme neno moja. Kwanza umependeza kama unavyojua, usiku huu ni wa kwako. Una watu uliowatunza na wale unategemea kuja kukutunza?
Watu niliwatunza wengi sana, ila sio kwamba kila unayemtunza atatunza. Ndio maana wanaitwa hizo fadhila. Ila mimi sichambi mtu. Nimekutunza huja kuja, mimi sikuchambi wala sikushikii maiki.
Ndio.
Ila udugu umefanyaje? Umeumaliza. Mimi mwenyewe kwanza mume wangu hapendi nidege kwenye mashughuli, kashanipunguzia bwana.
Kwa wewe uliomtunza kama ajaja huchambwi. Hapa kama hujaja basi na wewe amekupunguza. Lakini usiku wa leo wale watu wa muhimu unaona?
Watu wangu wa muhimu wako sana. Mimi nina watu. Umeona nimejaza.
Ndio. Ndio.
Na watu. Watu wangu wa muhimu wapo wengi. Watu hawajaamini.
Ndio.
Walijua Mwananyamala mgeni. Walijua Dimpoz hana watu. Mimi nina watu, afu watu wakubwa.
Ndio.
Wewe uogopi?
Tumeona, naogopa.
Washai kuona Wasafi sehemu.
Hawajawahi.
Wameanza kuona wapi?
Tumeona kamati.
Washai kufanya shughuli wakaona kuna bodyguard nyuma. Wewe uogopi?
Yaani huko nakuja, hebu tumeona kamati. Hii kamati yako ndio ilokupambania mpaka ukaweka kuku mzima, ukaweka bodyguard, ukawa na sehemu nzuri kama hivi, vinywaji, vyakula vikawa kama vya kutosha, au kuna kitu gani nyuma ya pazia zaidi ya kamati, au kamati hii ni ya nini?
Kamati yangu ndio ilonifanyia hivi kila kitu.
Ndio.
Lakini nyuma ya kamati kuna mume wangu kipenzi, alafu ni mume wangu wa halali jamani. Hawajui, wanajuaga mimi sijafunga ndoa. Nimefunga ndoa jamani, mume wangu halali. Ila mambo nendo kama haya sijatangaza maana mwingi. Unashangaa bwana harusi anagaili. Jamani nimefunga ndoa. Nyuma ya kila kitu kuna mume wangu ndo alofanya hivyo.
Kuna mume wako, ndio mume wako.
Akitoka mume wangu, yeye alinikeshi, kamati ikafanya mambo yake, mambo ndo kama unavyoona. Jamani, kila aliyenunua sare leo atakula, atajigaragaza.
Ndio.
Walikuwa wanauliza sare 30,000 anatulisha nini?
Ehe.
Jamani, mimi silishi mtu pilau wala silishi mtu chipsi. Nalisha kuku, ndizi, juisi, maji. Ninaposema kuku namaanisha kuku.
Kuku mzima.
Mpaka shingo anayo hii hapa.
Umeona kuku?
Filigisi wamelia ugali mchana.
Si unasikia kuku mzima watu wanakula leo na firigisu wamelia ugali mchana.
Walikuwa wanasubiri niumbuke, niweke kuku robo, niweke kipapatio waongee.
Ehe.
Nikikualika shughuli ujue nafanya shughuli shughuli shughuli.
Tunaelekea kwenye kula keki, alafu tunarudi kwenye punda afe mzigo ufike. Wababaifu watajulikana hapa, wanaknaki watajulikana hapa, mashimo ya juu yatajulikana hapa. Uswahili ndio huo, raha ya Mswahili kutamba na uswahili wake. Hatuna baya, tutambe na uswahili wetu kwa raha zetu. Kuku mzima jamani.
Kwetu. Hapo polipo tamba mama, rindima mama, wakati wabaya, wakati wanafiki. DJ Mo peleke bodi. Mayasa tunakomba mbele kwa stage. Mayasa. Mayasa.
Umening'atani, moyo ushaniteka. Chumbani kwetu bingiri, unapocheza na kiukamba.
Zawadi yao.
Hata nikufanyie nini, sitolipa kwa wema zaidi ya shukurani. Pokea ninayosema.
Wanaitwa mabibi wa Kishuo.
Hata nikufanyie nini, sitolipa kwa wema zaidi ya shukurani. Amini mama ninayosema.
Wanaitwa bibi zake na Kaila.
Toka nipo tumboni hadi sasa nasimama, cha kukupa sikioni fidio lako wema.
Bibi zake na Kaila bosi.
Toka nipo tumboni hadi sasa nasimama, cha kukupa sikioni fidio lako wema. Namshukuru Baba, malezi alionilea na zimebana mama, kweli ni ya dunia.
Tena mabibi wa Kishuo.
Namshukuru Mola kwa hilo nilipofikia, kweli kanipa mama katika hii dunia.
Anaitwa Mama Mcheko.
Kisha tucheze sebene letu mpaka jogoo analia. Anaitwa Jasi.
Twende Jasimini. Anaitwa Jasimini.
Nitazame ndiye mie. Bibi niache sitaki, bibi niache sitaki, bibi niache sitaki, kwangu usijitie.
Anaitwa Jasimini.
Bibi niache sitaki, bibi niache sitaki, nimeshasema sitaki, kwangu usijitie.
Asante DJ.
Niwe mtu kwenu nyie. Nifanye nini walimwengu mpigie? Nitete nini niwe mtu kwenu mie?
Anaitwa Sue Makeup. Sikiliza ujumbe wake sasa.
Nashindwa kuwaelewa kiumbe hamna heri, nashindwa kuwaelewa kiumbe hamna heri, kanivisha ngozi ya chui mwana wa mwenzenu.
Anaitwa Su, anachanga karata sasa.
Semeni na mlionayo mimi si wa bibi,
Anaitwa Sue Makeup, anafungua ulinzi na usalama
kanivisha ngozi ya chui mwana wa mwenzenu.
kwa ndugu wake Tifu. Watu ni mipango yao. Anachanga karata sasa.
Keleni na mlionayo mimi si wa bibi.
Anaitwa Sue Makeup, anarindima kwa udugu wake leo.
Kwetu.
Hawa mtoto wako wangapi?
Mtoto wangu wa kwanza na yai langu la kujifunza Manchester na Brazil.
Ukitoa mtunzo lazima uwe na mganga wa kueleweka. Lazima ukitoa mtunzo lazima uwe na mganga wa kueleweka.
Kama huna mganga
Utamtafuta utampata. Hela yangu mimi hailiwe ovyo ovyo.
wanasema mwanamke mikopo. Una mikopo?
Nakosaje mkopo kwa mfano?
Ujaja kwenye shughuli sale umekata, lakini mzigo wangu ufike kwa wakati.
Ama hakika hupaswi kudharau miguu ya kuku, kwani ndiyo inayobeba mboga. Na sasa tunatamani kuyafikia, kuyajua na kuyafahamu maisha ya uswahilini kwako. Unaweza kuwasiliana na producer kama una shughuli yako ambayo unahitaji Waswahili wenzako tuwepo. Je, una shughuli ya kibeseni, Unatoa mwali ama kutunza? Au unataka tu Waswahili wenzako wafahamu maisha ya mtaani kwako huko uliko? Wasiliana na producer kupitia namba 0658996473.
Kwetu ni kila siku ya Jumatatu saa 3 kamili usiku.